Karibu mnamjua mwenyewe, ni mai wetu ambaye tumemfunga mara nne mfululizo. Tutafunga muda wowote tunaotaka, nyakati zozote. Tukitoka hapo na wengine na wengine wanaofuata. Sisi Yanga unapigwa chuma tano na watu wanaondoka uwanjani wameridhika, sio tena zinapigwa goli ambazo hazina uhakika. Goli zote za Yanga leo hakuna la penalty, magoli yote hayana kipengele, labda kipengele aje nacho Ahmed Ally. Unaona magoli ya movie magoli ya move unayaona, magoli yanatengenezwa kiufundi.
Ahmed Ally tena.
Kwa mfano goli la Clatous Chota Chama, kipa alikuwa haelewi mpira kama unaenda nje au unaenda nyavuni, kaja kushtukia kunyavu, kaenda kaokota kunyavu. Yaani hii ni utaratibu wetu mzunguko wa pili. Kama tulikupiga mbili tunakuzidishia mara mbili.
Lakini Lakini last wakati niko jukwani pale Mashujaa akawa analalamika wamenyimwa penalty.
Ingewasaidia nini? Okay fine, 5-1 matokeo kama ya dabi ya Novemba 5.
Moja, lakini wangejivunia
Wangeharibu clean sheet.
Yeah.
Hata Diarra alikuwa anahitaji clean sheet. Tulihitaji clean sheet kurudisha confidence ya goalkeeper wetu. Tulihitaji kushinda magoli mengi bila kuruhusu, kitu ambacho kimewezekana. Mashujaa wanalalamika kunyimwa penalty. Yanga tumeshanyimwa penalty ligi hii karibu yani michezo 7 mpaka 8 mpaka 9. Kwa hiyo isikushangaze Mashujaa wanalalamika leo na kesho kutwa itakuwa zamu ya timu nyingine kulalamika, kwa sababu tumekubali marefari wa Tanzania wafanye wanayoyajua. Leo mechi ya leo mwamuzi wa ndani alikuwa achezesha hata kama mliokuwa mnamwangalia Shomari Lawi. Watu wa kwenye TV hawapati, unajua huu uwanda wa kumwangalia mwamuzi wa mezani anafanya nini. Shomari Lawi leo siwafichi ndugu zangu waandishi wa habari.
Ndio.
Mwamuzi mliokuwa mnamuona katikati ya uwanja alikuwa tu hana hata shida, ila sasa aliyokuwa huku kwenye kimeza fourth official Shomari Lawi leo hajakaa. Pengine kocha wa Mashujaa anaweza akawa hajapiga movement nyingi sana uwanjani kuwakumbusha wachezaji wake majukumu kuliko Shomari Lawi aliyokuwa mezani. Hii vita ya Yanga na waamuzi tunaenda nayo sako kwa bako. Ameondoka hapa goli la 5 hata hajamaliza mechi. Sasa ushaona wapi fourth official amalizi mechi anaondoka kwa hasira. Sasa hii Yanga sio tu inawakera wapinzani na majirani, tumeshaanza kuwakera na waamuzi. Kwa sababu utakataa offside ya kwanza kama ulipokataa offside goli la Aziz Ki limekuja la kwanza, la pili, la tatu na la nne na la tano mpaka na la sita. Sasa kuna package tunaiandaa Novemba 5 kwa sababu Aziz Ki ameomba kabisa asiende Fungate. Sasa Aziz Ki amesema ataenda Fungate baada ya mchezo wa tarehe 8 pale kwa Mkapa.
wa dabi
Tunajua wameomba uwanja sasa hizi wakasafishe safishe, lakini tunawaambia kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Sisi mechi yetu tuko nyumbani, wakiloga sasa hizi sisi tutakuja kwenye mechi yetu ya nyumbani afu tutakaa na uwanja tunavyojisikia. Kwa hiyo wakae wajue kabisa Aziz Ki ataenda Fungate kama sio hat-trick. Wanaweza kusema rekodi ya Kibadeni haivunjiki. Kama sio hat-trick anaenda na magoli mawili. Sasa sitaki kujua mechi itaisha 5-1 au itaisha 3-2, lakini jua Aziz Ki kwenye mechi ya dabi ndio siku yake ambayo anaanza rasmi Fungate. Tarehe 9 ni siku rasmi ya kwanza ya Aziz Ki Fungate.
Watani zenu wanaoangalia mjue.
Waendelee kutuangalia. Juzi tulikuwa tunaona alichokuwa anafanyiwa kule Majaliwa. Majaliwa dunia imeona. Mechi yoyote ambayo unaijua wewe ya ligi kuu ya Tanzania tokea kuumbwa, mwamuzi hajawahi kutoa penalti tatu. Na penalti nyingine mpaka unaelewa hizi ni familia au ni nini. Yaani sheria yao sasa hizi ukicheza nao wewe jiangushe tu kwenye box watapewa penalti. Kwa hiyo kwenye dabi tunakuja tukiwa tumejizatiti kweli kweli. Kama wanataka kuanguka wataangukia upande wa mashabiki au nje ya uwanja. Yaani kwenye dabi baka akiwekea mguu hivi mshambuliaji wao hata hatutakubali anguke kwenye penalti. Ni aidha apaye akaanguke pembeni nje ya uwanja na isiwe penalti. Bwana, sisi tunaenda Mwanza. Tumemaliza kumchinja Sokwe, tunaenda Mwanza kula sato. Utaratibu ni ule ule.
Asante sana. Alafu mseme hata nukta.